Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kutuazima siku nzuri hii ili tuweze kuzungumza neno lake. Tunamshukuru sana Mungu kwa kazi ambayo ametutendea, ametulinda na ametupa tena uhai wake. Jina lake libarikiwe. Tunawasalimu tena wapendwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana awabariki na Bwana awe pamoja nasi sote kwa ujumla. Mzipokee salamu zetu katika amani ya Yesu na katika jina lake Yesu aliyetununua kwa bei kali. Tutakwenda kuzungumza neno la Mungu kwa habari ya namna twaweza kutembea katika kuyasikiliza mahusia ya Mungu na kutembea katika maagizo ya Mungu ili aweze kuangusha ngome za adui zetu. Hili ndilo neno tutajifunza, kutembea na kutenda maagizo ya Mungu anayotuagiza ili Bwana aweze kuangusha ngome za adui zetu na mipango yao yote. Sababu unapomsikia Mungu namna anavyokuagiza, naye hushughulika na yale ambayo yanayokutatiza na kukuhuzunisha. Tumfanyie Mungu kazi, naye ataingilia kati kwa yale ambayo yanayotusononesha kwa ulimwengu huu. Bwana Yesu atusaidie. Tunaangalia habari za wenzetu waliotutangulia katika imani, namna walivyo enenda katika kuyatimiza malengo na maagizo ya Mungu aliyowaagiza, na Mungu akawatendea makuu na akawaangushia wale maadui zao na vile vilivyokuwa vikiwagombeza na kuwatatiza. Tutaangalia habari ya Debora na Baraka na huyu dada yetu Yaeli, namna Bwana alimwangusha Sisera ambaye alikuwa ni adui aliyewatesa kwa miaka 20. Basi twende kutazama neno la Mungu katika kitabu cha Waamuzi sura yake 4, tutaanzia kwa mstari wa 4 hadi 24. Tunasoma, tuangalie neno la Mungu linatuambiaje. Kitabu cha Waamuzi sura 4 mstari wa 4 hadi 24 inasema hivi: Basi Debora nabii mkewe Lapidoti ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule, naye alikaa chini ya mtende wa Debora kati ya Rama na Betheli katika nchi ya vilima vilima ya Efraimu. Wana wa Israeli wakakwea kwake awaamue. Huyo akatuma mtu amwite Baraka wa Abinoamu toka Kadeshi Naftali, akamwambia, Je, Bwana Mungu wa Israeli hakutoa amri akisema, enenda ukawavute kwako huko katika mlima wa Tabori watu 10,000 na wana wa Naftali na wana wa Zebuloni? 7. Nami nitakuvutia Sisera amiri wa jeshi lake Yabini hata mto wa Kishoni, pamoja na magari yake na wingi wa watu wake, nami nitamtia mkononi mwako. Baraka akamwambia, kama utakwenda pamoja nami, ndipo nitakwenda, bali kama huendi pamoja nami, mimi siendi. Basi akasema, hakika nitakwenda pamoja nawe, lakini safari utakayoiendea haitakupatia heshima wewe, maana Bwana atamuuza Sisera katika mkono wa mwanamke. Debora akainuka akaenda pamoja na Baraka mpaka Kedeshi. Baraka akawakutanisha Naftali na Zabuloni waende Kedeshi, wakakwea watu 10,000 wakimfuata Debora, naye akaenda pamoja naye. Basi Heberi Mkeni alikuwa amejitenga na Wakeni, yaani na wana wa Hobabu shemeji yake Musa, akaipiga hema yake mbali penye mwaloni ulioko Saanaimu karibu na Kedeshi. Watu wakamwambia Sisera ya kwamba Baraka mwana wa Abinoamu amekwea kutoka mlima wa Tabori. Sisera akayakusanya magari yake yote, naam magari ya chuma 900 na watu wote waliokuwa pamoja naye toka Harosheti na mataifa mpaka mto wa Kishoni. Debora akamwambia Baraka, haya, inuka, maana siku hii ndiyo siku ambayo Bwana amemtia Sisera katika mkono wako. Je, Bwana hakutoka atangulie mbele yako? Basi Baraka akashuka katika mlima wa Tabori na watu 10,000 wakamfuata. Bwana akamfadhaisha Sisera na magari yake yote na jeshi lake lote kwa makali ya upanga mbele ya Baraka. Basi Sisera akashuka katika gari lake akakimbia kwa miguu. Lakini Baraka akayafuatia magari na jeshi hata Harosheti wa mataifa, na hilo jeshi lote la Sisera likaanguka kwa makali ya upanga. Hakusalia hata mtu mmoja. Lakini Sisera akakimbia kwa miguu akaifikilia hema ya Yaeli mkewe Heberi Mkeni, kwa kuwa na amani katika Yabini mfalme wa Hazori na nyumba ya Heberi Mkeni. Yaeli akatoka kwenda kumlaki Sisera, akamwambia, karibu bwana wangu, karibu kwangu, usiogope. Akakaribia kwake hemani, naye akamfunika kwa bushuti. Akamwambia, tafadhali nipe maji kidogo ninywe, maana nina kiu. Akafungua chupa ya maziwa akampa kunywa, akamfunika. Naye akamwambia, simama mlangoni pa hema, kisha itakuwa mtu awaye yote akija na kukuuliza akisema, je, yupo mtu hapa? Basi mjibu, la, hapana. Ndipo Yaeli mkewe Heberi akatwaa kigingi cha hema, akashika nyundo mkononi mwake, akamwendea polepole, akamtia kile kigingi katika kipaji chake, nacho kikapenya hata kuingia mchangani, kwa maana usingizi mzito ulikuwa umemshika. Basi akazimia akafa. Na tazama, Baraka alipokuwa akimfuatia Sisera, Yaeli akatoka ili kumlaki, akamwambia, njoo nami nitakuonyesha yule mtu unayemtafuta. Basi akamwendea, na tazama, Sisera amelala humo amekufa, na hicho kigingi kilikuwa kipajani mwake. Basi hivyo Mungu akamshinda Yabini mfalme wa Kanaani mbele ya wana wa Israeli siku hiyo. Mkono wa Bwana wa Israeli ukazidi kupata nguvu juu ya Yabini mfalme wa Kanaani, hata walipokuwa wamemwangamiza Yabini mfalme wa Kanaani. Bwana Yesu asifiwe na Bwana atusaidie. Hili ni neno ambalo tumeliona namna limezungumuza. Huyu ni mwanamke ambaye alikuwa ni muamuzi kwa wana wa Israeli. Huyu mama Debora ndiye aliyekuwa muamuzi kwa taifa la Israeli. Huyu mwanamke alifanya kazi kubwa sana kwa kuamua watu wa Mungu, wana wa Israeli. Alafu Bwana akampa neno, akamtuma na kumwagiza amwambie Baraka, enenda katika hali ya vita, maana mimi kwanza, mimi Bwana nimeshakutangulia mapema kabla ya wewe kwenda. Ukisoma kwa mstari wa kwanza kwa hii Waamuzi sura 4 na kwa mstari wa kwanza ndipo ushuke hapa tulioanzia sisi kwa mstari wa 4, utaangalia namna walimkosea Mungu, alafu wakamlilia Mungu akawasamehe kwa sababu walipomkosea Mungu wa Israeli, Mungu akawahuzisha, akawapana, akawapeana kwa mkono wa Sisera, kwa huyu mfalme ambaye tumekwenda kumuona ya kwamba alikuwa amesimamia nafasi hiyo. Alafu alikuwa na akida wake ambaye aliitwa Sisera. Ndipo sasa akawatesa huyu mfalme, akawatesa wana wa Israeli kiwango cha muda wa miaka 20, 20, miaka 20 mtu yuko na tesa mwingine. Alafu huyu mama Debora, Bwana akasikia kulia na kuugua kwa wana wa Israeli. Ndipo akamwambia, ambia Baraka aende vitani. Mimi Bwana nimeshamtangulia, mimi Bwana nimeshafanya kazi ava yeye kwenda mbele ya yeye kwenda, mimi Bwana nilishamyeyusha huyu Sisera na magari yake yote ambayo yuko anatumia kwa kutesa wana wa Mungu na kuangamiza wana wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana jamani, nimetanguliza kusema kwamba tuwe tunasikiliza maagizo ya Mungu na tunatembelea maagizo ya Mungu na tunafanya kama vile Mungu alivyotuagiza tufanye. Maana Ibrahimu naye Mungu alimwagiza, toka kwa nyumba ya baba yako, nenda nitakapokuonyesha nafasi hiyo, na ndipo nitakwenda kukubarikia. Alisikia maagizo ya Mungu Ibrahimu, ndipo akatoka, hata kama hakukuwa anajua ni wapi ambapo Mungu atampeleka, lakini alipiga hatua kaenda, ili kwa kuweza kutii ile orientation au mwongozo wa Mungu aliyomuongoza na kumwagiza kwamba toka kwa nyumba ya baba yako, nenda nitakuonyesha nafasi utakayoiendea, ili nikubadilishie jina na kukufanya uwe baraka. Nitakufanya wewe kuwa baraka. Bwana tusaidie sana. Tunaendelea na kuangalia namna Debora naye Mungu akamwambia, akamuagiza kwamba amwambie Baraka aenende, maana Bwana ameshakutana anafanya kazi, alishakutana anayeyusha na kumuhofisha na kumdhoofisha Sisera na yule mfalme pamoja na vifaa vyao vyote. Ati neno limetuambia ya kwamba Baraka kahofu.
Baraka akasema sitaenda bila wewe Debora kwenda pamoja nami. Mpango haukukua kwamba Baraka aende pamoja na Debora. Mpango ulikuwa ni kwamba Baraka aende akafanye vita, kwa sababu Bwana ameshakutana ana neutralize na kuangamiza na kuharibu kila chochote ambacho kingeliweza kumdhuru. Lakini kwa sababu ya uhofu, kwa sababu ya woga, Baraka akasema hawezi kuondoka bila Debora. Ni mpaka Debora aweze kuondoka aende pamoja naye, ndipo naye ataondoka. Basi kwa sababu Debora naye yawezekana aliona kuliko tushindwe hii vita, na Bwana alishasimama kazini, alishasimama vitani, kwa sababu huyu ndugu anaonyesha kama vile ni muoga, anaogopa. Acha mimi basi, kuliko tushindwe hii vita, acha mimi nimshindikize niende pamoja naye katika hali ya vita. Lakini akampatia kondisio, kwa sababu hukuenda kama vile Bwana alivyotaka uende wewe kama wewe. Kwa sababu hiyo sasa hii safari, hii vita, wewe hautapata heshima. Heshima ataipewa nani? Akaipewa yule mwanamke Yaeli. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu huyu Baraka ndiye aliagiziwa na kuteuliwa kwamba aende vitani ili kwamba pigane mahali Mungu yeye alishakutana anafanya kazi. Lakini uoga jamani, Mungu atusaidie tusiwe waoga. Mungu atuondolee uoga ukasababisha huyu Baraka kwenda vitani, naye anajiwekea pembeni kwamba Debora afadhali waende pamoja na Debora akiwa na tabiri, anamwambia Mungu anasema hivi, naye anafukuzia kwenda vitani, lakini akahepa ile neno ambalo Debora alikuwa amemwambia. Basi Debora naye akainuka akaenda pamoja naye ili kwamba waende kupigana ile vita, ili kwamba waende kutimiza yale Bwana ameshakutana anaondoa njiani mwao, ana yale Bwana ameshakutana anayafanya. Basi neno la Mungu limetuambia kwamba Baraka akaenda huku kwa sababu huku amesha twaliwa nini? Heshima. Heshima zinahama kutoka kwa Baraka zinaelekea kwa mwanamke yule, mke wa yule Yaeli ambaye ni mke wa huyu ambaye Biblia inatuambia ya kwamba alikuwa ni mke wa Yabini. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu Heberi, mke wa Heberi, mkewe Heberi, sio Yabini, samahani. Alafu neno la Mungu limetuambia akaenda vitani. Sasa hivi vita, je, ni yeye amevipigana? Ni kutimiza tu kwa kupiga hatua. Maana Bwana alikuwa ameshamuyeyusha yule ambaye alikuwa ni amiri jeshi wa vita. Yaani alikuwa ni jeshi mkubwa katika vita. Alikuwa na magari. Biblia inatuambia ya kwamba alikuwa na magari ya chuma ambayo ni magari yalikuwa ya vita. Lakini Bwana akamyeyusha Sisera nguvu zake. Bwana akamhofisha Sisera kabla ya wajumbe wa Bwana kumfikia Sisera ili waweze kumwangamiza. Bwana akakutana na myeyusha Sisera. Bwana akakutana anamuzohofisha na kumtia woga na hofu kubwa Sisera. Ati mpaka Sisera ambaye alikuwa ni amiri jeshi mkubwa akaondoka kwenye yale magari ya vyuma ya vita, akaamua kukimbia kwa mguu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivi ndivyo Bwana anavyoyeyusha maadui zetu. Hivi ndivyo tunaomba Mungu kwa huu mwaka ayeyushe vikao vya maadui zetu, ayeyushe na kuwahofisha na kuwadhoofisha maadui zetu, ili tuweze kuwateka mateka, ili tuweze kuteka nyara hawa maadui zetu ambao wametutesa kwa muda mrefu. Bwana Yesu atusaidie sana. Angalia hii ambayo imesababisha Debora mwamuzi kusimama ili aende pamoja naye, aende pamoja na Baraka vitani, mradi tu wanyakue ushindi. Mungu atupatie wakina Debora jamani.
Mungu atuandalie wakina Yaeli jamani, ili kwamba Bwana amalize nguvu za kina masisera wetu, ili kwamba Bwana aangamize makina wale wa Sisera wetu ambao wanao bloke na kuziwia maishani mwetu. Wale masisera ambao wametunyima furaha katika maisha yetu, wale wasisera ambao wamesababisha sisi kusononeka na kulia na kuhuzunika kila wakati. Bwana awang'oe, Bwana awapige kigingi kwenye vipaji vya nyuso zao. Bwana awaangamize na kuwaondoa maishani mwetu kwa mwaka huu, na sisi uwe mwaka wa kucheka, uwe mwaka na sisi wa kutabasamu, uwe mwaka wetu na sisi wa kujibiliwa na Mungu. Usiwe tena wa mwaka masisera kuinuka na kutunyang'anya ushindi na kutupiga na kutuonea na kututesa, lakini Bwana tusikie, aweze kuwapiga masisera wetu kwa kila namna na kwa kila upande na kwa kila njia, ili utukufu tumrudishie Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana, tuondolee uoga na hofu, lakini awahofishe hawa masisera wetu ambao ni maadui, ambao wametunyima raha katika maisha. Bwana wang'oe maishani mwetu wa Sisera, awaondoe katika maisha yetu ya kila siku, ili na sisi tupate kumfurahia Mungu na kumshukuru. Hili neno tumelisikia namna lilivyosema ati yule Sisera wakati Bwana alimdhoofisha, akamyeyusha, akamtia ndani hofu, ati akashuka katika yale magari yake yote, akakimbia, akaamua kukimbia kwa mguu. Ndipo alipokimbia kwa mguu akaenda kuangukia katika nyumba ya huyu mwanamke ambaye ni Yaeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati Yaeli akapata ujasiri na usujaa, akapata hekima kutoka kwa Bwana, asimuonyeshe kwamba ni yeye atakwenda kumwangamiza huyu Sisera. Yaeli eti akamkaribisha kwa kutabasamu, akaweza kumkaribisha na kumwambia karibu bwana wangu. Lakini sasa hapa tunaona namna Bwana, kwa sababu alikuwa ameshamdhoofisha Sisera, ati alikimbilia katika nyumba ya Yaeli akamwambia Yaeli, mtu yeyote atakapokuja na kukuuliza kwamba je, kuna mtu ambaye yuko hapa, mwambie hapana. Huyu ni adui wa wana wa Israeli, huyu ni adui wa wana wa Mungu. Lakini yeye alitaka kwamba waweze kumfanyaje, waweze kumuokoa, huku yeye anaangamiza na kutesa taifa la Mungu. Yaeli akapata hekima ya Mungu akamwambia, ndiyo nitafanya kama unavyoniagiza. Lakini alitumia hekima na busara. Bwana tupatie hekima na busara ili tusiweze kuwakengeusha maadui zetu mpaka tuwamalize, tuwaangamize kama vile mpango wa Mungu ulivyo. Bwana tusaidie sana. Hii ni akili na ujuzi mkubwa sana ambao Yaeli aliutumia. Ati Sisera akamuomba Yaeli maji, naye Sisera akamletea chupa la maziwa, akamwambia kunywa. Bwana waweke maadui zetu, au washete maadui zetu katika mikono yetu, tuwakanyage kama vile tunavyotaka, maana wametutesa kwa muda mrefu, lakini Bwana awashete maadui zetu miguuni petu, ili tuweze kuwakanyaga na waruke kama mavumbi yarukavyo njiani. Kama hivi alivyo myeyusha Sisera, akamweka mkononi mwa Yaeli. Alafu yule Yaeli akampa chupa la maji. Ati kwa maana Bwana alikuwa alishamneutralize nguvu zake huyu Sisera. Akakunywa, akabugia maziwa huku ameomba maji. Kwa nini hakumswali? Je, mbona nimekuomba maji mwanamke, sasa unanipa maziwa? Lakini akabugia yale maziwa, akayabugia. Neno la Mungu linasema ya kwamba akasinzia usingizi mzito, mtu ambaye iko natafutwa. Lakini kwa sababu Bwana ameshamumaliza, Bwana ameshamyeyusha. Bwana yani kuna watu wanakujaga kuangamia, walishaangamizwa zamani. Wewe tu ni kupitisha tu mkono hivi kwa kutimiza tu yale ambayo Bwana anataka uyatimize, maana Bwana hupitia ndani ya watu wake. Lakini sisi hatuwezi kuwa na nguvu za kuangamiza na kumaliza maadui, ila Bwana akianza kwanza kuangamiza wao yeye mwenyewe, hapo ndipo na sisi na turaisikia, inakuwa rahisi kwetu Yaani kuwaondoa, maana Bwana kashawaondoa mapema. Sasa wanatembea ni kama wafu walio hai. Bwana tufanyie hivyo mwakani humu kwa maadui zetu, awayeyushe na kuwaangamiza na kuwamaliza. Neno la Mungu linasema ya kwamba eti Sisera kalala usingizi, na ndipo Yaeli akaondoka taratibu, akachukua kigingi cha hema na kumuingiza kipajani mwa Sisera, akakamata na nyundo po akampigilia. Hivi Bwana atutendee na sisi hivyo hivyo kama alivyo watendea wenzetu hapo awali, ili tulisifu jina lake. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunakwenda kuangalia neno la Mungu ambalo linasema hivi, linatuonyesha namna twaweza kufanya kama Bwana alivyotuagiza. Bwana Yesu atusaidie ili aweze kutuwezesha kufanya anayotuagiza. Tusitembee kwa ubabe, tusitembee kama vile watu wanataka, lakini tutembee kama vile Mungu atakavyo na kama vile Mungu anavyotuagiza na kutuambia tutende, na tuyatende hivyo hivyo. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Yoshua sura 11 mstari wa 6 hadi 12. Yoshua, kitabu cha Yoshua 11 sura 6 mstari sura ya 11 mstari wa 6 hadi 12. Neno la Mungu linasema likituambia, Bwana akamwambia Yoshua, usiende wewe kwa ajili Yoshua, Bwana akamwambia Yoshua, usiende wewe kwa ajili ya hao, kwani kesho wakati kama huu nitawatoa hali wameuawa wote mbele ya Israeli. Utawatema farasi zao na magari yao utayapiga moto. Basi Yoshua akaenda na watu wote wa vita pamoja naye ili kupigana nao hapo penye maji ya Meromu. Ghafla wakawaangukia, Bwana akawatia mkononi mwa Israeli, nao wakawapiga na kuwafukuza hata kufikilia Sidoni ulio mkuu na hata kufikilia Misrefoth-Maimu, tena hata kufikilia bonde la Mispa upande wa mashariki, wakawapiga hata wasiwasaze hata mtu mmoja aliyesalia. Yoshua akawafanyia vile vile kama Bwana alivyomwamuru, akawatema farasi zao na magari yao, akayapiga moto. Yoshua akarudi wakati huo na kutwaa Hazori, akampiga mfalme wa Hazori na upanga, kwa upanga, kwa kuwa Hazori hapo kwanza ulikuwa ni kichwa cha falme hizo zote. Nao wakawapiga wote pia waliokuwamo ndani ya Hazori kwa makali ya upanga, wakawaangamiza kabisa. Hakusazwa hata mmoja aliyevuta Pumzi. Kisha akauteketeza Hazori kwa moto. Tena miji yote ya wafalme hao na wafalme wake wote Yoshua akawatwaa, akawapiga kwa makali ya upanga na kuwaangamiza kabisa vile vile kama huyo Musa mtumishi wa Bwana alivyomwamuru. Bwana Yesu atukuzwe sana. Haya yote yanatuonyesha kuamriwa na Mungu. Ukitenda yale ambayo Bwana amekuamuru, ambayo Bwana amekuagiza kufanya, huwa tunapata victoire, huwa tunapata ushindi, huwa tunapata jema, huwa tunapata uwezo, huwa tunashinda adui yetu kwa sababu ya jambo moja tu. Bwana akikuamuru fanya hivi na ukifanya, Bwana yeye hutangulia kupigana na adui zetu mbele yetu, na kisha anatuamuru sasa tuende tufanye yale ambayo yeye alishamaliza. Kwa hiyo yatubidi kumusikiliza Mungu na kutenda kama vile anavyotuamuru, ili kwamba tuweze kupata ushindi, ili kwamba Sisera wetu waangamie, ili kwamba falme za giza zinazotuinukia Bwana apate kupambana nazo na kuziangamiza. Bwana Yesu atusaidie sana na Bwana atuokoe ili kwamba aweze kuangamiza masisera wetu. Hii ndiyo salamu tulikuwa nayo kwa siku ya leo, na tunaamini kwamba episode hii itaendelea tena. Hapa tunamalizia kwa siku ya leo. Episode ya pili itafuatilia. Bwana tubariki. Shalom, shalom.